Tutakuwa na sekondari za mafunzo ya amali. Kwenye amali wengine watajifunza michezo, sports academy, nyingine mziki, music academy, wengine mapishi, wengine kilimo, wengine ufugaji, wengine uvuvi, wengine ufundi. Yote hayo ni mafunzo ya amali, mafunzo ya ujuzi. Sekondari tumepunguza masomo kwa mkondo wa amali, masomo matano ya lazima, alafu masomo mengine ya amali ni ujuzi. Kama ni kilimo, kilimo kweli, greenhouse unatengenezaje? Ukitoka pale cheti cha form 4 alafu na cheti tunachokiita cha VETA. Ukienda michezo utajifunza michezo, masomo matano ya darasani. Ukimaliza form 4 cheti cha form 4 na cheti cha VETA cha michezo. Sasa tunazungumzia mafunzo ya amali, ufundi. Mwenyekiti wa chama wa mkoa, mjumbe wa halmashauri ya taifa, ananiambia tunataka hapa eneo, wewe ulituma watu, anajua. Sasa niletee hiyo sekondari ya ufundi. Mtoto akimaliza pale uashi, ufundi umeme, ufundi magari, cheti cha form 4, cheti cha ufundi umeme. Akimaliza form 4 ajira ni pale pale. La hana ajira, anafungua kioski, anawaita, unajenga nyumba kama watu wa Njombe wanavyojenga nyumba nzuri. Nataka kuwekewa umeme, kila mtu atakuja ataweka umeme, anapata hela zake. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mageuzi ya elimu, ongezeni ujuzi watoto wasisome tu nadharia darasani, wasome kwa vitendo. Kwa hiyo shule ya ufundi ndicho ambacho mbunge hapa Mheshimiwa na rafiki yangu Deo Sanga ameomba kije hapa, chama kikisema maelekezo au vipi? Bahati nzuri Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliagiza tujenge shule za ufundi za amali ufundi, sio amali michezo, hizo tutajenga nazo, sio amali mziki tutajenga, sio amali kilimo nazo tutajenga, nyingine tunazo tayari, sio amali ufugaji, amali ufundi. Ameagiza zijengwe shule 100 hapa Tanzania, na leo nasema katika hizo 100 mimi tarudi hapa Makambako kama moja haijaja kama alivyoagiza mwenyekiti wangu wa chama wa mkoa. Kwa hiyo shule ipo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tutakuja hapa, itajengwa eneo, nyinyi mtatuonyesha atakapochagua mheshimiwa mbunge, mwenyekiti wa halmashauri yuko wapi? Na mheshimiwa madiwani, hiyo shule itakuja. Ni sekondari ya amali ambayo inazingatia ufundi. Baadaye itakuja sekondari ya amali, baadaye itakuja sekondari ya amali pengine inazingatia kilimo na kadhalika na kadhalika. Niongeze moja tu kwenye mageuzi ya elimu. Sasa hivi kwa mageuzi, kila mtoto maana walioko darasa la tatu sasa hivi watamaliza shule ya msingi wakiwa darasa la sita, na ni lazima wasome mpaka form 4. Na ukifika form 1 kila mwanafunzi lazima asome somo la biashara, somo la ujasiriamali, wachape kazi kama alivyo rafiki yangu Mkinga hapa, mbunge wa hapa, yeye tunaonaga jana people huko njiani, anakuja magari yako mpaka Rombo. Tunataka wajasiriamali wengi zaidi. Kwa hiyo mtoto unapoenda sekondari lazima somo la biashara, ujasiriamali, ujifunze unafunguaje biashara, unafunguaje kampuni, unalipaje kodi, unaendaje BRELA. Ukimaliza form 4 cheti chako unacho, unaweza kuanzisha biashara mara moja. Hayo nayo ni maelekezo ya Rais wetu. Ndio maana nasema sisi na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mwakani kuna uchaguzi, twende naye kwa sababu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, nasema kwa kujiamini, nisikilizeni, yajayo yanafurahisha. Asanteni sana.